Bwana, mimi kwa majina naitwa Ibrahim Saidi Shati. Mimi kwenye series ya Ramadhani ama series ya mwezi wa Ramadhani nimecheza kama shehe ambaye shehe, mimi husika wangu ni wa kuelekeza watu mema ama kuwafundisha watu mema zaidi, lakini pia hata kusuluhisha mizozo ambayo inayotokea majumbani ambayo ilikuwepo kwenye hii series. Kwa hiyo husika yangu nyinyi ndo mashabiki mnajua ni kiasi gani kama nimeitendea haki ama sikuitendea haki, lakini kwa upande wangu mimi naona kama nimeitendea haki. Ukiangalia pia series yetu ilivyoenda ya, kwa hiyo ni hivyo tu. Changamoto ambazo tumekutana nazo au nimekutana nazo ama timu mzima tumekutana nazo kwa kipindi hiki cha Ramadhani wakati tuko location, mimi kwa upande wangu nadhani hakuna changamoto. Yaani changamoto niseme ambayo kubwa ifike kipindi labda tu nini, hakuna, kwa sababu naamini wahusika wote walikuwa wako vizuri na wahusika pia wamefanya kazi vizuri, ila tu nadhani kuna muda kamera ilikuwepo inatuzingua, labda inazima, inakuja inawaka, inazima, inawaka. Hiyo nadhani ndio changamoto kubwa sana. Lakini pia labda ni location za watu. Unaenda kwenye nyumba unashoot leo sini zako tatu, kesho unaenda unashangaa mwenye nyumba anakuambia bwana, mume wangu amenikataza. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tunajilazimu sasa kubadilisha story ama kubadilisha location, kupeleka location nyingine. Hizo ni changamoto tu mbili tatu, lakini sio changamoto za kutufanya sisi tushindwe kufanya kazi yetu. Watu ambao wako nyumbani na wanatamani kuwa waigizaji, kwanza wanatakiwa wajitoe, wapambane. Wapambane kwa maana wasio watu wa kukata tamaa kiwepesi zaidi, lakini pia waweke nidhamu mbele, kwa sababu kuna jambo lolote lile huwezi ukafanikiwa kama nidhamu yako iko chini. Inawezekana ukawa na ndoto kubwa sana ya kufikia malengo fulani na ukawa unajua, lakini nidhamu yako iko chini au nidhamu yako ndogo, huwezi ukafanikiwa. Kwa hiyo kama kijana ambaye yuko mtaani, yuko nyumbani, anatamani kuwa siku moja kuwa mtu fulani, apambane, lakini kuna mapambano yake pia ahakikishe anakuwa na nidhamu. Anamheshimu kila mtu ambaye anakutana naye, lakini pia anachokifanya awe anakipenda, kwa sababu wenyewe wanakuambia mafanikio yanakuja kwa kupenda ambacho unachokifanya. Kwa hiyo ukipenda unachokifanya utafanikiwa, lakini huwezi kufanikiwa zaidi kwa zaidi kama unakuwa hauna discipline ama hauna nidhamu. Mi timu yangu na mimi iko sawa, forward zimekamilika, beki ziko sawa, umeona baba goalkeeper yuko fresh na sabu pia iko sawa, na ndio maana mpaka leo unaniona niko hapa nazungumza hivi. Changamoto zipo tu kwenye swala la ufanyaji kazi, sometimes natokea mnapishana kauli, lakini kwenye jambo la kujenga sio kubomoa. Hiyo ni sehemu yote, hata Ikulu, hata wapi. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu wakati mwingine anapishana kidogo na mawaziri wake, lakini wanakuja wanakaa, mambo yanakuwa yanaenda. Kwa hiyo hiyo ndo iko hivyo. Hamwezi mkafanya kitu eti mkawa tu mnacheka siku zote siku zote, hapo mtakuwa mnadanganyana. Kwa hiyo lazima itokee misigano kidogo kwenye swala la kujenga. Kwa hiyo si kwa upande wetu misigano ipo, lakini sio ya kubomoa. Kwa hiyo kwa upande wetu nadhani changamoto kubwa ndio hiyo tu kwa upande wa crew. Yeah. Tunachoahidi mashabiki wetu wa Baba Media, kitu cha kwanza tunawaomba kabisa wasiache kusubscribe akaunti yetu ya YouTube kwa sababu hiko ndo kitu muhimu sana. Lakini kubwa zaidi linalokuja ni zaidi ya hili ambalo lililoisha. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, wakae kwa umakini zaidi ili waweze kushuhudia vitu ambavyo vilivyokuwa vizuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo kuna kazi mpya zinakuja mzuri na zenye mambo mazuri. Tunawashukuru sana kwa sapoti yenu. Kwa hiyo endeleeni kutuunga mkono. Ya, msiache kusubscribe na kucomment. Ya, ni hayo tu.